Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha. Ufunguzi wa darasa la VETA Kihonda katika kampuni ya MERZARIO Tanzania Limited. Mgeni rasmi, mratibu wa polisi Africanus Sule, mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa kipolisi Temeke, amewasisitiza madereva kuzingatia masomo yanayotolewa na chuo cha VETA Kihonda. Aidha, amewasisitiza madereva kuepuka kufoji nyaraka kama cheti cha udereva wa magari makubwa, barua za uhakiki wa leseni pamoja na leseni ambazo walizipata bila utaratibu maalum. Akiendelea kusisitiza madereva waendelee kuhakiki leseni zao katika hiki kipindi. Alikuwa na haya ya kusema.
Much. Habari za saizi? Habari ya shughuli? Tunazungumza lugha gani mtakayokuwa mnaielewa vizuri? Kiswahili mnaipenda zaidi eh? Kwa sababu ni lugha ya taifa eh? Asante sana. Mbele yenu naitwa Mrakibu wa Polisi Africanus Laurian Sule. Ukiangalia jina imeandikwa Africanus Laurian Sule. Mimi ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa kipolisi Temeke. Nimekuja hapa baada ya kupata mwaliko wa kuja kuzungumza na madereva katika darasa linaloendelea, darasa la usalama barabarani. Kwa mgawanyo wa maeneo, eneo hili nilipo mimi ni eneo la mkoa wa kipolisi Ilala. Kazi zetu hazina mipaka. Baada ya kupata mwaliko huu kwamba kuna darasa linaendelea hapa na lengo lilikuwa ni kuja kutoa elimu na wataalam, nikawasiliana na RTO wa eneo husika, RTO wa Ilala, kwamba kuna darasa linaendelea kwa hii eneo, nimepata mwaliko ili yeye aweze kuja. Akanipa baraka zote nije nitoe elimu hapa. Pamoja nami nimeambatana na mkaguzi wa magari, mtaalam, atafundisha somo la udereva kujihami. Lakini naye pale mtaalamu wa elimu ya usalama barabarani kutoka ofisi ya usalama barabarani mkoa wa Temeke, Bwana Harrison, atawasalimia. Ndugu zangu madereva, hongereni kwa kukubali kukaa kwenye viti kupata elimu.
Basha bana tena.
Zoezi hili la kukubali nyie limekuja kwa lazima kidogo. Niseme hivi kwa lazima kidogo, kwa sababu wengi wako hapa darasani wanamiliki leseni za udereva ambazo zimetolewa na idara husika na ni leseni halali. Uhalali wa leseni ile umeanza kupotea kutokana na matendo yaliyotokea barabarani huko. Zimekuwa na ajali nyingi ambazo ukienda kukagua ile ajali unashangaa, hivi dereva aliyesoma na amepata hii ajali kweli? Pamoja na sababu nyingi ambazo zimekuwa zimesababisha ajali kutokea, lakini tumeona kuna kipengele cha uzembe wa anayeendesha lile gari imekuwa ni asilimia kubwa sana. Zipo sababu nyingi za kutokea ajali. Yuko hali ya hewa, miundombinu ya barabara, lakini matendo ya madereva wetu. Baada ya uchunguzi wa kina katika matukio makubwa yanayotokea ya ajali za barabarani kwenye highway zetu Tanzania, tukaja tukatoka na majawabu kwamba tumeona pamoja na sababu nyingine nyingi ambazo zimekuwa zimesababisha ajali kutokea, lakini kipengele hiki cha uzembe wa udereva kimekuwa ni kubwa sana. Tukafanya research, ni kwa nini sasa uzembe huu umeongezeka? Na watu wengi wana leseni, akipata ajali kucheki leseni anayo daraja kabisa ambalo linakuruhusu kuendesha hilo gari. Kama ni basi ana leseni daraja C, kama lori ana leseni daraja E. Ni kwa nini sasa mtu mwenye leseni daraja E, tukiamini kabisa utaratibu wa upatikanaji wa leseni, anapata mtu kutoka leseni ndogo A, B, D, anakaa nayo miaka mitatu, anapanda kidogo pale, Anapata C1, C2, C3 au E. Anakaa tena miaka mitatu anapata C, unata C curve au C plane. Watu wana leseni hizo. Lakini uchunguzi wetu ukabaini kwamba kuna sehemu mwanya umeonekana. Kipengele cha utoaji wa leseni kuna mwanya umeonekana. Jeshi likaamua kujisafisha yenyewe, likaangalia mifumo yake ya utoaji wa leseni, kuanzia watoa leseni na idara nyingine za serikali. Tukaanza kujisafisha sisi. Sasa baada ya sisi kujisafisha, tukaona ule uzembe ulikuwa unafanyika upo kwenu. Tukasema sasa zile leseni ambazo zipo tuzihalalishe. Tunahalalisha vipi? Tukawa tumegundua leseni zilipatikana kwenu bila utaratibu. Mtu anapata leseni zote kwa siku moja, kitendo ambacho hakiwezekani. Huwezi kupata cheti cha chuo kikuu na cheti cha form 6 na cheti cha form 4 kwa siku moja. Jamani, inawezekana? Kwa wenzetu wa Kristo, hata Yesu alipozaliwa hakuanza kufundisha kwanza. Alikuwa mtoto kwanza, amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, si ndio? Akakua kidogo, akaanza kuonekana kwenye maeneo ya watu, wako wanamshangaa, wewe unafanya nini wewe humu? Unafundisha watu, si mtoto wa mkulima, wewe mtoto wa mfanyakazi? Alipo humu unafundisha. Wewe mtu sio wa nchi gani, sio wa kabila gani, huwezi kufundisha. Lakini wakati huo kumbe ni hatua zile za ukuaji, si ndio? Kwa hiyo tukaona kuna tatizo liko wapi? Je, tuwanyang'anye leseni wote madereva? Tukasema hapana, kuna kitu kinaitwa professionalism. Kwamba unaweza kuwa professional hata hujasoma, ili mradi umefanya jambo lile kwa muda mrefu, kwa wakati mwingi, unakuwa nini? Mtaalamu. Sasa sisi tukasema hawa maprofessional ambao tunao hapa tuhalalishe ule utaalamu wao. Tunachokifanya sasa hivi sisi, kama tulivyo tumeanza sisi kujisafisha kwanza. Kwanza tulipitia shule zote za udereva, tukaona syllabus zake ziko vizuri. Lakini baada ya kumaliza pale tukaona wataalamu wetu na watu wa leseni, je, wamejaa vichwani? Tukaona je, mazingira yanayotolewa leseni yako sahihi? Tukaona jinsi ambavyo tunawatahini kwa vitendo na kwa nadharia, je, tuko sahihi? Tukakaa na wenzetu wa upande wa pili wa serikali, TRA na nini, je, mifumo iko sahihi? Baada ya kujisafisha sasa, tukasema upande huu tumemaliza, japo elimu haina mwisho na sisi tunaendelea, si ndio? Tukasema tuje na kwenu, serikali iseme tuhakiki leseni zenu. Tupata wakati mgumu sana nyie kutupokea, kwa sababu watu wengi hawataki kurudi darasani wakati elimu haina mwisho. Kwa sisi ambacho tunakifanya kwa sasa, sisi hatuwafundishi nyie udereva. Nyie udereva mnaojua. Kuna mtu ana leseni hapa? Kuna mtu ana leseni daraja hii hapa? Sisi tunafundisha udereva wa kujihami hapa tulipo. Yuko mtaalamu mwalimu wa udereva wa kujihami, defensive driving instructor. Sisi tunafundisha sheria za usalama barabarani, lakini sisi tunafundisha alama za barabarani. Tukizimaster hizi alama za barabarani, tukajua zinataka nini na kuzifuata, tukajifunza defensive driving, atakayefundisha mwalimu huyu kwamba ukiona mwenzako ameteleza barabarani, wewe una gari kubwa, usimpelekee bodi, mwache apite kwako vizuri, umeepusha nini? Ajali. Lakini tukiwafundisha sheria za usalama barabarani kwamba ukisababisha ajali kwa uzembe, tunakufutia leseni, tunakushtaki zaidi ya makosa mengi. Tutafika sehemu kidogo tutafuata utaratibu. Tukifuata utaratibu, tumeondokana nini? Na ajali. Na kiukweli sitataja data kwa sababu si mtu wa data za serikali, lakini tangu tumeanza kuhakiki leseni Sisi tumepunguza ajali kwa kiwango kikubwa sana. Tumepunguza ajali kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa mkoa wa Temeke una zaidi ya watu 5,000 na ushee ambao tumeshawahakiki vyeti vyao. Lakini tuna watu wengi wana vyeti ambavyo si sahihi. Ambacho wanakifanya kwa sasa mwalimu, wanakuja na vyeti fake. Yaani bado mtu hataki kujifunza, amejikosea. Wanakuja na vyeti fake. Wameviprint, vipo vya Kihonda, vipo vya vyuo vingine vingi ambavyo sina haja kuvitaja. Taja Kihonda kwa sababu tuko naye hapa. Sisi ukija na cheti tunakihakiki, tunapata confirmation kutoka chuoni kwako, ndio tunakuandikia barua ya uhakiki. Mnafoji mpaka namba za saini za wakuu wa usalama barabarani wa mikoa. Sasa wakisaini saini ya RTO Temeke, hawaje kwa kile leseni kwangu, wanaenda kwa leseni mkoa mwingine. Tuna connection sana. Wengi wenu wana kesi za kujibu kwenye hilo. Ndugu zangu madereva, darasa hili, mwisho wa darasa hili tunao mtihani tutaufanya. Tutatoa mtihani wa pamoja kati ya mwalimu anayewafundisha na wakaguzi walimu wa ofisini kwangu. Mtihani huo utakuwa wa maandishi. Tutausaini. Baada ya kusaini, wale wote waliofaulu ndio tutapata barua kutoka chuo husika yenye mamlaka, na sisi ndio tutatoa barua za uhakiki kutokana na wale waliofaulu. Nimesema kuna professionalism kwa kujifunza kwa muda mrefu. Inawezekana hujui kuandika, hakuna shida, sawa? Tutakutaini kulingana na alama hizi, sawa? Tutakuuliza maswali ya kina kwamba ukiliona hili alama lipo kwenye kundi hili la katazo la amri, kwa mfano, alama hii inasema usifanye hivi. Je, ukifanya hivi unapata madhara gani? Tutauliza maswali ya IQ. Bosi amesema hataki sana makaratasi, anataka IQ. Na sisi tunataka tuwapige sindano, sindano iingie akilini. Yaani elimu tunayotoa ni drip. Sio unaelewa? Tunafundisha viingie akilini. Na ni bora tuwaulize hata maswali ya IQ ili tuone unajua. Rafiki zangu madereva, usije ukatulaumu mwisho wa siku ukifeli na uta barua ya hakiki na hela zako zimeondoka, ukatafuta mchawi, ukaenda kutafuta cheti fake na barua fake kwa kukutana na kesi, ukakimbia familia. We are very serious katika hii elimu tunayoifanya. Tunataka tukimaliza hii elimu, mwisho wa siku kampuni ambayo unaifanyia kazi ifaidike, MERZARIO ifaidike na wewe, ione umepunguza ajali, umepunguza consumption ya mafuta, umetunza mali za watu kama gari, umepeleka mzigo salama, lakini serikali ifaidike na wewe, barabara zake na vitu ambavyo viko barabarani, alama za barabarani ziwe zimetunzwa sasa vizuri, lakini familia yako ifaidi na wewe kwamba baba amesafiri salama, amerudi salama na hela yake aliyopewa mileage, ametununulia na ametupata huduma. Kwa hiyo nataka watu wote hao wafaidike kutokana na wewe, familia, watoto wako wafaidike na familia yako, pamoja na wazazi na ndugu na jamaa na marafiki. Sawa? Serikali ipate faida kwamba hujazigonga alama za barabarani, hujaharibu madaraja, hujaharibu barabara zake, ili serikali ipunguze kuingiza hela nyingi kutengeneza barabara ambayo kila siku unaiharibu, ifanye kazi nyingine. Lakini kampuni za bima zisipoteze hela nyingi kuendelea kurecover wewe ambao umekatika mguu. Lakini vile vile mmiliki ambaye amekuajiri na yeye apate faida katika elimu anayotoa. Ametoa ruhusa ya kusoma, si kazi rahisi sana. Imeeleweka?
Pasha, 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 pasha. Bana tena.
Na ili haya yote yafanikiwe, wewe ulikaa kwenye kiti hiki, wewe umekaa darasani, sio kubishana kama alivyokuwa anafundisha mwalimu. Ukiendelea kubishana, sisi tukija siku ya mwisho, sisi tunamaliza tu mstari. Tuna wale wa kwetu ambao walikuwa wako darasani wanasikiliza, wanatoa maswali na kutaka kujua, ndio tunaoondoka nao sisi siku hiyo. Ila alikuwa anaendelea kubishana, aendelee kubishana. Hiyo tunaweka pembeni. Na sisi Tutamwandikia recommendations zetu, owner of the company, tulichokibaini ni nini, kwamba huyu dereva hakufai. Si yeye amekuajiri, sisi ndio wataalamu, sisi tunamshauri kwa maandishi. Always we are doing that. Madereva mmenielewa? Ninaamini hakuna dereva mdogo hapa. Wote mna zaidi ya miaka 18. Wengi wenu mmeoa, mna familia, wengine ni wajukuu, wengine wameanza kuendesha gari. Hata mimi sijaanza kazi hii ya polisi, inawezekana hata sijazaliwa sometimes wazee wangu, japo muda wao uendeshaji wa dereva unaendelea kuingoni. Kisha miaka 60 sisi tutakunyima leseni, hamna tena kule nyuma. Tunawaambia njoo tushauri, wewe mshauri wa madereva. Mmenielewa ndugu zangu? Maana yangu nini sasa? Mwalimu wetu wa defense in driving atafundisha kwa umakini mno, muulizeni maswali. Anayoyafundisha mitihani inatokea humo. Usishangae sisi tukakuuliza humu kwenye hili gari humu, kwenye hizi alama, tukakuuliza hivi ni faida gani wewe unapoendesha gari? Je, rejeta wewe inakusaidia nini? Tunataka tujue chombo unakijua. Rejeta wewe itakusaidia nini? Wengi watakwambia inapoza tu engine, wengi inapoza tu engine. Sisi tutasema nenda zaidi ya hiyo. Sawa eh? Nenda zaidi ya hapo, elezea rejeta inafanya nini? Inatunza engine, inapoza engine, tunataka utuelezee gari lako baada ya hapa. Ili unapoondoka kule, matumizi sahihi ya barabara, kupaki barabarani, unaona leakage, ni bora uiache hiyo gari ukaona washa hapa yadi usiondoke nayo, mwambie mmiliki gari hili ni bovu, mimi kama mtaalam professional kabisa wa udereva siwezi kuondoka na hili gari kwa sababu huko barabarani nitafanya blockage. Nikifanya blockage maana yake nimesababisha ajali ya kugongwa. Nimepaki barabarani usiku. Haina reflector. Bosi, naomba uweke reflector. Ukiogopa wewe kumwambia bosi kwamba hii gari ni bovu siwezi kuendesha, ukaogopa kufukuzwa, wewe ni dereva ambaye hujaiva. Ni bora ulikataa hilo gari akufukuze. Sisi ambaye tumekupa barua ya uhakiki ambayo utatembea nayo utapata ajira sehemu nyingine. Madereva sasa hivi ni lulu, wanatafuta wale wenye barua za uhakiki ambazo ni uhakiki halali, sio uhakiki feki. Brandi yako unaitengeneza mwenyewe, yaani wewe unajitengeneza. Sasa wewe ujifanya wa ovyo ovyo kwa kumfurahisha, kujifurahisha, utakuwa umepotea, utarudi salama. Ndugu zangu, mimi niseme hichi mlichokiamua ni kizuri sana na ninakipenda na nimekipenda na serikali inakipenda, ndio tunachokihamasisha. Naombeni mwende mkasome.